Ndugu zangu watukufu, naanza kwa maamkizi mema kabisa ya Kiislamu kwa kuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, akiniwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala, nimepewa dhamana ya kuzungumza na nyinyi kuhusiana na utukufu wa Ramadhani. Sote tunajua kwamba muda si mrefu, takriban kama siku 10 na kidogo, tunatarajia kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wenye rehma, mwezi wenye baraka, mwezi wenye maghfira na mwezi ambao wa viumbe binadamu huwekwa huru na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoizungumzia swaumu katika sura ya pili aya ya 183 amesema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Akiwa na maana, enyi mlioamini, mmefaradhishiwa juu yenu funga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Allah Subhana wa Ta'ala. Hii funga ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifaradhisha kwetu kama alivyowafaradhishia waliokuwa kabla yetu, faradhi hii imefaradhishwa kutekelezwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa Ramadhani ina utukufu gani? Nitazungumzia utukufu wa Ramadhani kwa kuangalia maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza la utukufu wa mwezi wa Ramadhani ni kutokana na ibada ya funga iliyofaradhishwa ndani ya mwezi huo. Lakini eneo la pili tutauangalia utukufu wa Ramadhani kwa kuangalia swala zima la kuteremshiwa mwongozo ambao ni Qur'ani ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani imekuwa tukufu kwa mambo hayo makubwa mawili. Ndani yake mwezi huo kuwepo ibada tukufu kabisa ya swaumu, ambayo ndani ya ibada hiyo ina mambo mengi nitayaelezea japo kwa muhtasari. Lakini pili, ndani ya mwezi huo wa Ramadhani imeteremshwa Qur'ani, Qur'ani ambayo ndiyo mwongozo wetu sisi binadamu pamoja na majini. Tukianza na nukta ya kwanza, utukufu wa ibada ya funga ya Ramadhani. Ibada hii ya funga ya Ramadhani ambayo mzungumzaji aliyenitangulia ameizungumza, ambako sipendi kurudia yale aliyoyazungumza yeye, lakini nitaonyesha tu mambo ambayo yanapatikana katika ibada hii makubwa ambayo hayapatikani katika wakati mwingine isipokuwa tu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Jambo la mwanzo ni ukubwa wa malipo ya swaumu. Ukubwa wa malipo ya swaumu ukilinganisha na ukubwa wa malipo ya ibada zingine. Ibada zote ambazo mwanadamu anazifanya, ikiwemo swala, ikiwemo hija, ikiwemo zaka na ibada zote nyingine unazozijua, Mwenyezi Mungu ameziainisha malipo yake kwa uwazi. Lakini ibada ya funga malipo yake hayako wazi, anayejua ni mwenyewe Allah Subhana wa Ta'ala. Na haya si maneno yangu, bali ni maneno ya mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema amepokea kutoka kwa Mola wake, kila amali ya mwanadamu ni yake isipokuwa swaumu, Hakika hiyo ni yangu mimi na mimi ndo nitakayeilipa. Lakini katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ibada zote mja anazozifanya analipwa kuanzia 10 mpaka 700 isipokuwa swaumu. Hakika hiyo swaumu Mwenyezi Mungu anasema ni yangu mimi na mimi ndiye nitakaye ilipa. Hii inaonyesha wazi kwamba ibada hii ya saumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameibebea ndani yake uzito mkubwa. Na kwa nini? Ibada nyingine zote unaweza ukafanya kwa kuwaonyesha watu tu, na watu wakakuona kwamba wewe unaswali, watu wakakuona kwamba wewe unatoa, watu wakakuona unafanya mengine yote, lakini saumu ni wewe na nani? Na Mola wako. Allah pekee ndo atakayeweza kujua kama wewe umefunga kweli au hujafunga, kwa sababu unao uwezo wa kuingia chumbani kwako ukachukua chakula chako ukala, ukachukua vinywaji vyako ukanywa, ukashiba vizuri kabisa, alafu mbele yetu sisi ukatuambia umefunga. Lakini Allah anajua kwamba wewe umefunga kweli ama hukufunga. Ndio maana malipo ya mfungaji Allah anasema hayo ni ya kwake yeye mwenyewe, hayajulikani malipo yake yana ukubwa ama udogo kiasi gani. Lakini jambo la pili, aliyefunga hukubaliwa dua zake. Aliyefunga hukubaliwa dua zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu watatu dua zao hazirejeshwi. Wa kwanza akamtaja ni Imamul Adil, kiongozi muadilifu. Wa pili akamtaja ni saim, mtu aliyefunga, na watatu akaitaja ni dua ya mwenye kudhulumiwa. Dua za watu hawa watatu hazirejeshwi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua ya kiongozi mwadilifu, dua ya mtu aliyefunga na dua ya mtu aliyedhulumiwa. Kwa hiyo swaumu ndani yake inakupokelewa dua bila kurejeshwa. Hii nayo imeifanya Ramadhani kuwa ni katika miezi mitukufu. Lakini tatu, wafungaji wameandaliwa pepo maalum ambayo pepo hiyo imeitwa Rayyan. Pepo maalum kwa ajili ya nani? Ya wafungaji. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakika katika pepo kuna mlango, hatoingia yoyote katika mlango huo isipokuwa yule aliyefunga. Kwa hiyo yule atakayefunga imanan wahtisaban, ana pepo yake maalum. Pepo ya nini? Ya Rayyan, pepo maalum kwa ajili ya wafungaji. Kwa tufunge kwa imani na kutaraji malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili iwe ni sababu ya kuingia pepo maalum ya wafungaji, pepo ya Rayyan. Lakini jambo la nne linaonyesha utukufu wa Ramadhani, kufunga ni kheri kubwa, kama anavyoieleza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Baqara aya ya 184 pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatin min ayyamil ukhar wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fahuwa khairun lah wa an tasumu fahuwa khairun lakum. Kwa ile kufunga ndiyo kheri kubwa. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema funga ni masiku machache, lakini kama mtu yoyote kati yenu akiwa ni mgonjwa au msafiri, anaweza kuacha funga akaja kuzifunga siku hizo katika masiku mengine, lakini kwa atakayefunga ni kheri zaidi. Ina maana yule ambaye ni mgonjwa lakini akaweza kwa ugonjwa wake huo huo kufunga, ama kwa msafiri Pamoja na safari yake akafunga, basi hiyo ni kheri zaidi. Lakini jambo la tano, funga ni kifutio cha madhambi. Funga ni kifutio cha madhambi. Tunafahamu sisi wanadamu ni wakosaji. Hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye anaweza kujisifu kwamba yeye hamkosei Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeitwa sisi wanadamu kwa sababu ya usahaulifu na makosa mengi. Maasumi al-insan illa bikathrati insiyan. Hatukuitwa sisi insan ila kwa sababu ni wakosaji na wasahaulifu wakubwa. Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake ametuwekea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kama sababu ya kufutiwa madhambi yetu. Katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema swala tano ni kifutio cha dhambi kati ya swala moja na swala nyingine. Lakini swala ya Ijumaa na Ijumaa ni kifutio cha madhambi yaliyoko katikati yake. Lakini Ramadhani na Ramadhani ni kifutio cha madhambi yote yaliyoko katikati yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuwekea swaumu ili iwe ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu, kwamba swaumu ni kifutio cha madhambi isipokuwa yale madhambi makubwa kama kuua, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na mengineyo. Lakini madhambi yote madogo madogo swaumu inayafuta. Lakini vile vile jambo la sita ni kupatikana ndani yake usiku wenye cheo. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kunapatikana usiku wenye cheo unaojulikana kama usiku wa Lailatul Qadr. Usiku ambao ni bora kuliko miezi mingapi? 1000. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalu alaihimul malaika waruhu fiha min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika yeye ameiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadri. Usiku huu wenye cheo Mwenyezi Mungu akausifu, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Ina maana mwenye kufanya ibada ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadr ni sawa na amefanya ibada hiyo kwa muda wa miezi 1000. Miezi 1000 ni sawasawa na miaka 83 na miezi 4. Kwa hiyo atakayesimama katika usiku wa Lailatul Qadr akafanya ibada ya swala ndani yake, maana yake amefanya ibada hiyo kwa muda wa miezi 1000, miaka 83 na miezi 4. Atakayetoa katika usiku wa Lailatul Qadr akamsaidia mtu mwingine, ni sawa na amefanya ibada hiyo kwa muda huo wa miezi 1000, miaka 83 na miezi 4. Usiku huu Mwenyezi Mungu anasema tanazzalu alaihimul malaika waruhu fiha. Ndani ya usiku huo huwa wanateremka malaika na ruh, yani yule malaika mkubwa kuliko wote Jibril alayhi salam. Wanachofanya katika usiku huo ni kutuombea kheri, ni kutuombea maghfira, ni kuwekea kheri zote usiku huo mpaka mapambazuko ya nini? Ya alfajiri. Na ndani ya usiku huo ni amani tupu mpaka asubuhi inapochomoza. Kwa hiyo hili linatuonyesha wazi sasa, tukijaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tufanye juhudi ili tuweze kuupata usiku huu wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao huwa unapatikana katika 10 la mwisho katika masiku ya witri, yaani mwezi 21, 23, 25, 27 na 29.
Lakini ili ujihakikishie, maanake wewe jipinde kusimama usiku katika Ramadhani nzima. Kwa sisi wanawake, mara nyingi mtu anasema inaweza sasa ikatokea 10 la mwisho, masiku ya witri, nikawa katika ile ada yetu, si ndio? Hilo alitusaidia kutuulizia mama yetu Bibi Aisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akamwambia afanye ibada zingine isipokuwa swala na kusoma Qur'ani. Kwa hiyo bado wewe mwanamke ambaye upo katika ada yako unaruhusiwa kuamka usiku ukafanya adhkari mpaka asubuhi. Usichoruhusiwa kufanya ni kuswali na kusoma Qur'ani. Kwa hiyo usilale ukakosa kupata fadhila za usiku huu eti kwa sababu upo katika ada yako ya mwezi. Kwa hiyo mambo haya sita ndiyo mambo ambayo yameupa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani utukufu wake katika ile sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili na ya mwisho ni utukufu wa kuletewa mwongozo, mwongozo ambao ni Qur'ani. Mwezi huu wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa kama anavyosema mwenyewe Allah Subhana wa Ta'ala katika aya ambazo alitangulia kuzisoma aliyetusomea Qur'ani hapo mwanzo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinati minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan au ala safarin fa'iddatin min ayamin ukhar ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mwezi huu wa Ramadhani ndio ambao imeteremshwa humo Qur'ani kuwa ni mwongozo kwa watu na hoja, yaani upambanuzi zilizo wazi kabisa na uongofu. Kwa hiyo Qur'ani yote kwa ujumla wake iliteremshwa mara moja katika usiku wenye cheo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Iliteremshwa kutoka wapi kwenda wapi? Qur'ani yote kwa ujumla wake iliandikwa katika ubao maalum wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unaojulikana kama Lauhul Mahfudh, ubao uliohifadhiwa ambao hupo kwenye uwingu wa saba. Kisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika 10 la mwisho, katika usiku wa Lailatul Qadri, Qur'ani hii ilitolewa kule katika Lauhul Mahfudh ikateremshwa katika uwingu wa mwanzo wa Baitul Izza. Kisha kutoka hapo ikateremshwa kuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kidogo kidogo, kwa mujibu wa mambo maalum ndani ya miaka 23 ya utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kipindi cha Maka na katika kipindi cha Madina. Kwa hiyo mwezi huu mtukufu wa Ramadhani umepata utukufu kwa sababu ndani yake kumeteremshwa kitabu kitukufu cha Qur'an, kitabu ambacho ni mwongozo kwetu sisi. Mwongozo huu kwanza kabisa ni mwongozo ambao unatupa sisi mwongozo juu ya mambo yote yanayotuhusu sisi na Mola wetu. Qur'an imetoa upambanuzi juu ya mahusiano baina yetu na Allah Subhana wa Ta'ala. Vipi tutamwabudu Allah Subhana wa Ta'ala? Yepi Allah ameamrisha, yepi Allah ameyakataza, yepi yanafaa kufanya na yepi hayafai kufanya. Qur'ani imetoa mwongozo wa ibada mbalimbali. Umetoa mwongozo wa swala, imetoa mwongozo wa funga, imetoa mwongozo wa hija, imetoa mwongozo wa namna gani tuvae na kadhalika. Kwa hiyo Qur'ani imekuja kama mwongozo katika yale mambo ambayo yanatuunganisha sisi na Mola wetu. Lakini haikuishia hapo.
Qur'ani vile vile imekuja kama mwongozo wa kuonyesha mahusiano baina ya mwanadamu na nafsi yake. Namna gani wewe mwanadamu uhusiane na nafsi yako wewe mwenyewe. Yepi uikataze nafsi yako, yepi uilazimishe nafsi yako kuyafanya. Lakini vipi kuhusiana na chakula chako ambacho ni kitu kinachoujenga mwili wako? Vipi unywe kinywaji chako? Vipi uvae mavazi yako na kadhalika. Kwa hiyo Qur'ani vile vile ni mwongozo wa kuonyesha mahusiano ya mwanadamu pamoja na nafsi yake yeye mwenyewe. Lakini tatu, Qur'ani imeonyesha mahusiano ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Namna gani tuamiliane sisi kwa sisi, namna gani tuuziane, namna gani tuajiriane, namna gani mtu mmoja amtawale mtu mwingine, namna gani tunaingia katika ndoa zetu, namna gani tunaishi kama ndugu, namna gani mtoto aishi na mzazi wake, namna gani mzazi amlee mtoto wake. Imeonyesha yale mahusiano baina ya mwanadamu na mwanadamu mwenzie. Lakini mwisho, Qur'ani pia imeonyesha mahusiano ya mwanadamu na viumbe wengine wasiokuwa wanadamu. Vipi mwanadamu aamiliane na wanyama? Vipi aamiliane na wadudu? Vipi aamiliane na ndege? Vipi aamiliane na mimea na kadhalika. Kwa hiyo Qur'ani ni mwongozo wa maisha yetu yote, kuanzia mahusiano yetu na Mola wetu, mahusiano yetu na nafsi zetu, mahusiano yetu na binadamu wenzetu, na mahusiano yetu na viumbe wengine wasiokuwa binadamu. Kwa utukufu huu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani uwe mtukufu vile vile. Kwa nawahusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu, Ramadhani inakuja, basi tuipokee. Tuipokee na tufunge ndani yake, na tujitahidi kufanya yale yaliyokuwa mema, na tuweke azma yale tutakayoyaishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuje kuyaendeleza katika miezi mingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.